Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video yetu ya leo nina tutorial ya FL Studio ambapo nita review ni jinsi gani beats au mdundo wa nyimbo ya Number One ya Rayvanny akimshirikisha Zuchu, kwa mtizamo wangu jinsi ilivyopigwa, kwa maana ni mtizamo wangu kwa sababu inawezekana kuna vitu vitakuwa vinatofautiana na producer aliyoproduce hiyo ngoma, lakini kwa namna moja ama nyingine utakuwa umepata idea ni jinsi gani vitu vilivyoweza kupangwa na jinsi vilivyoweza kuweka vikawa vina sound vizuri, lakini pia inakutengenezea mazingira ya wewe kujua kwamba kumbe kitu fulani au chombo fulani kinalia hivi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vimepigwa lakini vikawa balanced vizuri. Kwa hiyo nitaanza kitu kimoja kimoja. Kwa upande wa kick zinaenda simple, vinaenda hivi, ambapo alianza kick, umeona kama hivi ni kiki fulani hivi za reggaeton, umeona kama hivyo. Akaja snare, umeona kama hivyo. Kaja hi-hats, ambapo hi-hats naenda kiangalia level zake, nyingine ndefu nyingine fupi, kwa maana sehemu nyingine inalia kidogo, nyingine sana, kwa hiyo inatengeneza hivyo, inatengeneza swing. Sawa, kwenye kick it's very simple, ni rahisi sana. Twende kwenye chombo kingine ambacho kilianza mwanzo kabisa kwenye ile beats. Ni kwamba inaenda hivi, imeenda. Okay, ngoja nikiwasha. Ya, kama hivyo inafanana, lakini katika utafiti wangu nimetafuta sana, nimekosa sound ile ambayo ina sound kabisa na ile chakula kwenye beats. Nadhani ni koto au ni nini sijui yenyewe, lakini nimeamua niweke na hii inaitwa ukelele, inafanana kidogo. Anyway, chombo kingine ambacho kilipigwa pale ni piano fulani hivi ambazo ni electric piano zinaenda yep, kama hivyo. Kikaja kikapigwa kitu kingine ambacho ni gitaa. Kwangu mimi nidhani ni real guitar ambayo ndio imetumika, kwa hiyo inaenda hivi, ambayo ni hii. Yep. Kingine ambacho ni muhimu sana kilichopigwa nadhani ni string tu, inaenda kawaida. Unaweza kuweka string au unaweza kuweka hii piano, lakini mimi nimeweka hii piano hizi za kwenye expand ili mradi kuongeza vibe na ule uzito wa muziki, kwa sababu kuna vitu waga vinapigwa na vinafichwa kwa nyuma sana. Kingine ambacho kimepigwa kwenye hii beats ni bass, ambayo bass inaenda hivi. Yep, kama hivyo. Kingine ambacho kimepigwa ni hiki ambacho ni Nexus, ni string hizi zinaitwa vinyl strings kwenye classical unaweza ukaona. Yep, hivyo. Alafu kingine kuna sehemu hizi ambayo ni gitaa fulani. Yep. Okay, kingine ambacho Kimepigwa ni vingine niliongezea tu mwenye binafsi. Kwa mfano kitu kama kuna mfano kuna hii hapa ni inaitwa violin ambayo ni inaitwa hii hapa solo violin ambayo inaenda hivi. Yep, kama hivyo. Okay, kuna kingine kinaenda hivi. Yep, hii nayo ni violin hiyo hiyo. Okay, kingine ambacho kimepigwa kama nilivyokuambia, vingine nimeviongezea mwenyewe. Kwa mfano kitu kama hivi. Ngoja niwashe uisikie. Naenda. Yep, kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikija kuviwasha vitu vyote inaenda hivi. Okay, hivyo ndivyo jinsi ya beats ya Rayvanny pamoja na Zuchu jinsi ilivyopigwa kwa mtizamo wa Richstar. Lakini Richstar kwa sababu ni mtu ambaye ni creative, ni mbunifu, akaamua kuchukua same idea hiyo hiyo, akaamua kuibadilisha katika miondoko ambayo mwenyewe anapenda ambayo ni ya Zuku.
So naomba upate kuisikiliza alafu kisha uniambie una mawazo gani kutokana na hichi ambacho utachokisikia. Naomba maoni yako yote uweze kuniandikia katika sehemu ya comments, lakini mwisho kabisa wa video hii usisahau kubonyeza button ya subscribe, lakini pia bonyeza button ya like kama umependa video hii, na kama hujapenda basi unaweza kubonyeza button ya kudislike ili niweze kujua kwamba kuna watu wanapenda vitu na kuna wengine wanavichukia vitu. Na tukutane tena.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.